Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Leo taifa likiadhimisha siku ya upanzi wa miti kama njia moja ya kukabiliana na matatizo ya mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Shughuli hiyo imeendelea katika kaunti zote, huku Rais William Ruto akiwapa majukumu mawaziri wote ya kushiriki katika upanzi huo wa miti. Leo hii runinga ya Tandao imemwangazia mwanamazingira ambaye pia ni mwalimu Evans Wasolo kutoka eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, ambaye ameelezea safari yake ya upanzi wa miti. Felix Wanjala na mengi zaidi.
Ni katika shamba la Evans Wasolo, mwanamazingira ambaye amejitolea kulinda na kukuza miti ya kila aina. Evans anasema anapendelea kukuza miti kama njia mojawapo ya kuchunga mazingira. Wasolo ni mkazi wa eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.
I think the major driving point is the kind of course I've gone through. From the time I joined the high school, I used to have great passion, particularly in biology. And I started developing that great interest by the way my biology, agriculture, and geography teacher used to teach me, and the kind of school I was terrain. It was just full of trees. And it inspired me to venture into that up to date.
Nilipata nafasi ya kuzungumza naye kufahamu zaidi umuhimu wa miti katika kulinda mazingira. Hapa alinieleza pia yeye hupendelea kukuza miti ya kiasili ili kukuza mila na desturi ya jamii. Wasolo anasema miti pia hutumika kama tiba kwa magonjwa mbalimbali. Pia anasema baadhi ya miti huzalisha matunda ambayo ni chakula kwa binadamu.
Kept on planting trees purposely because I used to believe that tree is alive. One, tree utilizes the carbon oxide. And this carbon oxide, if trees are not there, it normally rises in the sky and combine with other atmospheric gases, causing depletion of the ozone layer. Now, as a matter of containing or reducing the carbon emission, I resorted to planting these particular trees so that they utilize them. So I'm increasing the carbon stock within my forest. And that's why we are now concerned to reduce this global warming, which is now an international concern.
Mwanamazingira huyu anasema iwapo taifa hili linapania kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, ni lazima viongozi wote kuungana katika kufanikisha mpango huu wa upanzi wa miti. Leo hii amepanda miche 100 ya miti katika shamba lake la ekari 12.
We have just specific trees, not all. Some like eucalyptus, they are not ideal because those ones, they drain a lot of underground water, causing degradation of the soil. But those indigenous, each like Mahema lutea, the Misola, the Xylella milesiana, those ones are very friendly to the climate.
Kando na kupanda miti, Wasolo alionyesha mradi wa nyuki katika shamba hili lenye ekari 12. Hapa anasema nyuki humsaidia kusambaza mbegu kwenye shughuli ya uchavushaji na urutubishaji. Mwanamazingira huyu ananieleza anapitia changamoto ya kutotambuliwa na serikali kwa juhudi zake za kulinda mazingira, ukosefu wa pesa na wataalamu wa kumwelekeza katika upanzi wa miti. Kama njia moja ya kufanikisha mradi wa serikali wa upanzi wa miti nchini, Evans Wasolo, mkaazi wa kijiji cha Tabti, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, ameonyesha kujitolea kwake kupanda miti siku hii ya Jumatatu. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.